Taxation, neglect and poverty. We must fight to end corruption in Kenya. We must fight. Toka hapa, umetumwa na nani wewe? Toka hapa. Toka. Toka hapa. Na utoke, ruka huko. Ruka.
Toka enda.
Sasa kukubeba. Na uende kabisa. Enda huko. Enda huko. Lazima tusimame. We must stand up for the truth. We must stand up for the truth.
Hiyo ndio miaka chako si hapa. Hiyo useless.
Lazima uwe kama usiku wa manane ndio uwe mwanasiasa.
Kama ni twende tunaenda.
Kama ni ukweli watu wanae chokoza baba leo, shauri yako, hata utalala.
Kama ni hata Wajackoyah.
Utaona tu mnyama amekaa hapo tu, makende ndio yuko hapo karibu na mdomo. Nimesimama na baba sibanduki. Wale ambao wanasema ya kwamba ati oh, Wajackoyah hana kitu, oh, Wajackoyah hajulikani, oh, nimeshinda hao wote. Nani alikuwa namba 3?
Si ni wewe?
Hao wamewahi kusimama kweli?
Ni wewe.
Alafu saa hizi wanaanza kusema ati wanataka kuchukua mahali ya baba. Wanataka kuchukua, oh, hey, waje watuambie hiyo ujinga yao. Kama sio baba, mimi ndio the next president nchi hii.
Ni kweli hapo.
Walai, walai, walai. Wajaribu kusimama na mimi, wataona mimi ni mtu wa hii shake the tree ilitoka wapi? Tingiza mti ilikuwa ilitoka wapi? Yesu Kristo ndiye alikuwa mwanaume wa kwanza kuchukua wanaume 12 kukaa naye. Mbona hakuchukua demu? Yesu Kristo ndiye alikuwa mtu wa kwanza kusema kwamba Zakayo ameiba, ameiba, aende amuone kwa miti. Sasa alitingiza hiyo miti, Zakayo akaanguka. Sasa hakuanguka.
Alianguka.
Mnangojea nini? Tingiza miti yeye. Sasa mmejua mahali tingiza mti ilitoka. Iko kwa Biblia. Kulikuwa na mwizi wa ushuru ya Waisraeli, Wayahudi. Alikuwa anaokota ushuru. Yesu akasema huyu mtu wa kuokota ushuru lazima nitingize yeye. Hapo ndio maana, ndio mahali kutingiza miti ilitoka. Alafu sasa wacha tuongee. Watu wa intelligence mkiwa hapa muandike vizuri na mtume hiyo habari kwa maneno zenu. Ile kitu nataka kusema ni hii. Nataka kusema namna hii. Wewe umekuwa mbunge. Wewe umekuwa waziri. Semeni he. Umekuwa mbunge. Semeni he. Umekuwa waziri katika hiyo bunge. Umeenda umekuwa governor. Ukawa governor miaka 10. Ni kwa maana gani unataka tena kuwa rais? Why do we have these people to come and speak for you when we can take Omosh here tumclean kidogo kidogo tumpatie MCA?
Na usiku wa manane.
Babu ye! Babu Owino ye! Ala. Babu. Na babu ndio candidate wangu wa governor. Iwinjo?
Hapo imeweza.
Eh?
Hapo imeweza.
Haki ya Mungu.
Hapo ameweza.
Babu Owino wodo nyango jaktien machamo ga gimoro itie. Babu Owino is the candidate preferred by Roots Party of Kenya katika nchi hii. Na Babu hajanituma. Na ile kitu sitaki kusikia ni vita ya Babu na Salasya. Hao wote ni watoto wangu. Salasya akiwa kichaa, Salasya is coming back, wapende wasipende. Salasya is coming back as the next MP for Mumias East. Maanake huko ndio kwetu na yeye anapendwa kwa ground. Lazima uwe na kichaa ndio uwe mwanasiasa. Lazima uwe kama usiku wa manane ndio uwe mwanasiasa.
Kama ni twende tunaenda.
Kama ni ukweli watu wanae, Ruto ameambia watu uongo.
Kama ni
Mimi sitaongea mambo ya Ruto leo. Sitaongea mambo ya Gachagua. Mimi nataka wajue mahali walipo kwamba Wajackoyah is there and is the alternative to the Kenyan people. Maanake mimi nimezaliwa pale chini, nimekuwa chokora pale chini, akato nimekula kula vitu pale chini na ninaelewa hata masomo pia nimesoma, hata bunge nimesimama Tottenham kule London. Nikatolewa, manake ile list ilikuwa hivi. Unajua uko unakuwa eliminated na list. Majina ya baba yako ukiwa miaka 18 mpaka saa hizi tuelezee ulifanya nini? Ile kitu ilikuwa ngumu ni umewahi kufungwa. Ai! Sasa hii utajibu if yes, can you explain? Niliwacha hiyo kwanza. Nikaendelea na mbele. Uko na watoto hey. Wanaitwa nani? Hey. Bibi hey. Marriage certificate pia nikasema hiyo iongelewe. Sasa watu wa Labour Party primaries wakaniambia you are potentially polygamous. Nikauliza what do you mean?
Wanasema vile huna marriage certificate unaweza kuoa bibi nyingine, kwa hivyo hatukupatii. Wakanitupa nje, otherwise ningekuwa member of parliament wa Tottenham after Bernie Grant's death. Mimi nilianza siasa zamani, na siasa nimepiga na Museveni. Siasa nimepiga na ile siasa ya mapinduzi Kiafrika. Nimepindua nchi fulani, mainchi fulani kule, nikisaidia hao watoe mambo hiyo, mnaelewa? Kwa hivyo hapa hatutaki wale watu waliokuwako, mkiwaona mkiwa wadogo ndio huyo. Ukifungua TV ni yeye, ukienda shule ni yeye, ukienda bila kwanza, wacha baba huyo, baba hatuwezi kushika baba. Hey, unataka nimee masikio ikienda huku na mboro iende huku, baba jina yake hapana shika namna hii. Kwa hivyo hao watu wengine wamekula wakati wa Moi, wamekula wakati wa Kibaki, wamekula wakati wa Jomo Kenyatta na wanaendelea kukula. Hao watu wote wapewe red card, waende wapi? Wasiongee ama wataongea?
Yote.
Mmesikia ama mjasikia? Watu wa Jakaranda, mimi ningependa hivi, naona mtu umekatwa. Hiyo miti kukatwa, mkojolee usiku. Mwenye kukata hiyo miti akufe. Ashakufa. Wanaume wa Jakaranda usiku wa manane, unasikia? Kujeni tu mkojoe kwa hiyo miti.
Tutakojoa hapo.
Na mwenye alikata hiyo miti ataamka kama amekufa.
Tukuje usiku.
Kama alikufa ataenda, kama ako heaven atawekwa kwa jehanamu. Mimi upande wa bangi, mimi kama president wa bangi, ile bangi nilikuwa nasema ni hii. Ile bangi nilikuwa nasema ni ile bangi ya kutengeneza matafari kama Taiwan, ile bangi ya kutengeneza construction, ile bangi wa Israeli wanatumia saa hizi kutengeneza ndege za kivita, ile bangi ambayo wa Canadians wanatumia kutengeneza ndege za abiria, ile bangi ambayo Bishop wa Malawi ambaye alikuwa Pentecostal bishop ameenda ameng'oa miti yote ya tobacco ameweka bangi. Maanake bangi ni mmea. Semeni eh? Na unameanga miezi mingapi? Na hata ikiumwa tu na kadudu, kadudu kenyewe kanalewa na kanaenda haleluya. Bangi haihitaji mbolea, na ukikojolea wewe ndio unakufa. Bangi, mazao ya bangi ndio itaokoa uchumi wa hapa. Tukipanda eka 200,000 kule Galana Kulalu, sijui Malalu Gulana, kitu kama hiyo. Gunia moja ya bangi ile ya 50 kg ni 302 million US dollars. Sasa mkiwa na magunia 10,
Na si sasa wewe si ni ukulima.
si wewe ni mkulima?
Si ni mkulima.
Alafu tukichukua magunia 200 hapo, tupeane wa Chinese wavuta wakienda kwao, sideni tumemaliza. Sideni yao tumemaliza. Alafu wale watoto walizaa wakiwacha hapa kujenga Thika Road, si tuwajengea shule. Alafu bangi huko China wanapanda bangi ya kutengeneza omena na plastic obambo. Ndio naonanga plastic obambo ikija mnakula bangi bila kujua. Bangi eh! Bangi ya! Polisi wanajuangaje bei ya bangi? Ati wameshika mtu na gunia ya bangi worth 10 billion, wanajuanga bei namna gani?
Na wanapotea nayo.
Alafu wakati kesi inaenda kotini, ni nyasi inapelekwa kotini, hiyo bangi hakuna.
Ati gari imepata accident.
Kwa hivyo nataka mchanuke, mwende kwa hiyo mtandao yenu, mjua kwamba hata Pope huvuta bangi. Ile nguo Pope anavaa inakuwa inatoka wapi? Kwa fiber. Ile fiber ya bangi. Na ndio namshukuru Justina Wamae, ule mama ambaye nilikuwa nimesimama naye ni mama supabu. Ingawa tulikosana, lakini huyo mama is very very intelligent. Kama ningelikuwa rais ningempatia kazi ya kuangalia. Ingawa mambo ya kina mama inakuanga hivi, nimetusiwa tusiwa hapa na pale, hiyo sio kitu. Mimi ni mtu wa kusemea watu. Ni vile Raila kusemea watu mpaka anakula na maumbwa zingine ambazo zilikuwa zimeweka kwa jela. Raila anasameanga watu na mimi nataka niwe kama Raila. Kuna watu ambao Raila anakaa nao saa hii, hao watu ndio walifanya Raila asiwe president. Kweli rongo?
Ni kweli.
Si mnajua? Sasa kama mtu anasemea watu kama vile baba amesemea, sasa hata mimi pia nisamewe na nisamee wengine. Bangi eh? Kwa hivyo mimi nataka kuend up kusema kwamba huyu kijana Nur anatoka kwetu. Na huyu mwanaume aliposhikwa, simu ya kwanza ilikuja kwangu, si ndio? Ndio nikapigia Opiyo Wandayi, na ukitaka kuongea nitakunyorosha hapa. Unajua mimi ni mnafiki bwana. Ukilete nuks mimi nakunyorosha tu. Sasa wakati huyu kijana alishikwa, simu ilikuja kwangu, nikapigia Opiyo Wandayi, ikawa namna hiyo. Sasa alitolewa. Ile kitu iliyoko, ukiwa unashikwa kuna taratibu za kufuata. Sio mimi nikuja hapa niende kotini wakunyime bail. So wakiniona ati Wajackoyah ndio leo anani, so watakunyima. Afadhali mwende na ule utaratibu. Raila Amolo Odinga iko na utaratibu, Kuna watu huko ambao wanasimamia pande hii, kuna mbuga anaitwa Opiyo Wandayi na mambo inaendelea hivyo. Lakini naye uzuri wa Ruto ni hii, sasa ameanza kuacha kushikashika watu. Ile mtu ambaye anashikashika alikuwa akishikashika watu si ni Gachagua? Ambaye anakuja kuambia watu Wajackoyah, huyo mtu anaye wa kuvaa sufuria asikuje kwetu. Si nimeenda huko. Na tena nitaenda.
Umeenda.
Mahali siwezi kwenda ni bedroom ya mtu. Maanake mimi sitaki mabibi za watu. Mnasikia ama mjasikia? Ala choke. Mimi nilizaliwa hivi, nitaendelea kuwa namna hivi. Na pia nimeongea na baba. Saizi tunatengeneza mikakati. Azimio iko intact, iko imara. Na wale wenye wanataka kusimama, baba amewambia hata ukitaka kuwa president wewe enda kuwa tu. Unaenda huko, I want to be the president.
Na nasikia mnaleta ile kali.
Hiyo usijali, unajua baba, mambo ya baba yeye analalanga na unajua baba akufi.
Nasikia mnaleta ile kali.
Huyo mzee ukikaa naye unafikiria analala, hapana, anaongea na Mungu. Wewe utaanza kusema ati anakusikia tu na anakuangalia namna hiyo. Baba ndio Mkenya wa kwanza kuvaa Mount Kenya reverse. Anaenda hivi. Baba ako na spirit. Tuko na baba kwa gari, marisasi inakuja pum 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 pum. Mwenye anapiga risasi inarudia yeye, anakimbia kwa juogi baba, juoge. Huyo mtu samekatwa miguu. Na mtu wa kwanza kwenda kumwona hospitali alikuwa nani? Alafu ile marisasi tumepigwa. Na mimi nikichukua hii serikali, hao watu hawatalala.
Kwanza Gachagua.
Hao watu hawatalala. Na baba akichukua serikali, hao watu hawatalala. Ile kitu ya mwisho nataka kusema ni reconciliation. Watu wakitaka tuendelee na hii nchi waongee na watu wengine, tulete amani. Tulete amani. Hatutaki kwenda namna hii. Na hatutaki siasa ya chuki. Hatutaki siasa ya chuki. Wewe ukiwa mtu wa chuki, wewe sio mtu wa baba. Baba hapendi chuki, lakini usichokoze. Chokoza baba leo, shauri yako, hata utalala.
Hata Wajackoyah.
Utaona tu mnyama amekaa hapo tu, makende ndio yuko hapo karibu na mdomo. Nimemaliza. Maswali kama iko, muendelee.
Mimi niko na ujumbe mmoja Wajackoyah. Wajackoyah, wewe unaenda kukaa na Raila anytime. Mwambie asimame 2027 ya pili. Mwambie raundi hii kitu apewi. Hii kitu ni kuchukua. Sisi kama vijana tumeamua. Raundi baba anachukua, si ati anapewa. Hiyo wewe ufikishia baba, hiyo tu ndio yangu.
Asante, na najua ameona.
Oh, yeah.
Yes, Mr. Wajackoyah.
Yeah.
Yes, His Excellency, Root Party Leader.
His Excellency. Wadonga makoni.
Yeah. Yeah, kwa majina mimi naitwa William Jahom, President wa Bunge la Mwananchi Jacaranda. Jacaranda ndio headquarter. Sasa ni Bunge la Mwananchi Kenya nzima, au wengine ni others. Mimi nashukuru sana His Excellency Wajackoyah, the party leader of Roots Party. Asante sana kwa kutembelea hapa, tunashukuru. Lakini hapa tuko na shida mingi sana. La kwanza, serikali ya Ruto inatupinga sana hapa Jacaranda. Wanatupinga, wanatupinga vibaya sana. Sasa sisi tunaomba protection yenu kama Azimio leaders. Ya pili, sisi kama watu wa Jacaranda, shida yetu moja, unemployment. Tunaomba utupatie na utusaidie na connections, watu waende kazi. Hapa watu wamekosa kazi, Wajackoyah, watu wamekosa kazi hapa. Hapa kuna wasomi hawana kazi. Ya tatu, na kuomba, umesema hapa tunaweza safisha mtu akuwe MCA, akuwe MP, aende mpaka governor. Sasa mimi nakuomba leo, hapa kuna wale ambao wako competent kukua wa viongozi. Sasa nakuomba mwambia baba, hapa tuko tayari kumsupport. Alafu yeye pia atusafishe kidogo kidogo vile umesema Moshi wana hawa Nuru Okanga huyu pia ako hapa, tukae pale mbele.
Siku wa manane, kwani mimi naitwa huyu?
Wewe usiku wa manane ya. Usiku wa manane usafishwe kidogo ukue pale mbele.
Mimi naitwa huyu.
Sasa ya tatu ya hapa tunaendaga maandamano, na maandamano tukienda si tunashikwa kushikwa. Si tunaomba tukienda maandamano tusimalize hata wana hawa kwa sela, tutolewe. Kwa hiyo machache, asante sana.
Yeah, thank you very much asante sana mwenyekiti. Ya kwanza, mambo ya kazi Raila hawezani nayo. Maanake Raila hana serikali. Tumekubaliana ama hatujakubaliana? Hiyo tungojee mpaka wakati tutaenda kwa serikali. Ya pili, upande wa kuingia chama ni jukumu lako, sio ya Raila. Ni jukumu lako kwenda kujiandikisha kama mwanachama na uingie ile chama roho yako inataka bila kulazimishwa. Mnaona mimi napiga debe ya Raila. Mmewahi kusikia nikisema Roots Party, Roots Party? Maana najua baba, mimi napigia baba debe na mimi pia nikingojea yangu kidogo. Ili watu wengine wakileta nuksi pale, mimi nasimama kufukuza hiyo watu. Mmenielewa ama nini? Ya tatu, kuna watu wengine hapa walizaliwa na ile monopoly kwamba hao ni lazima wawe candidate ya president. Ndio kwa maana mimi nilikuja nikasema sitaki kusaidiwa na mtu mwingine. Mimi sio mtu wa kusaidiwa. Ati niende baba niunge mkono, omoshi moshi niunge. Mimi nishajiunga mkono, iko hapa. Kuna kitu kingine ile imebaki ni mdo ya convince wewe uende uchukue kura yako na uwe agent, uende usimame kwa debe, upige kura na mkono mwingine nakaa hivi na kiboko.
Mwenye ulijitokeza.
Akienda kuiba hivi unakata na meno. Unaelewa? Ama unachukua miwa. Miwa ni kiboko hatari. Hiyo miwa ni siri nimewaambia. Polisi hawezi kamata wewe ukikula miwa. Lakini unachunga kura ya baba na Wajackoyah. Mnaelewa? Mtu akileta nini inaweza hata kunyorosha mtu. Sijui kama mmewahi kuona hivyo. Kwa hivyo mambo ya baba ni special. Mambo ya upande ile ingine nilikuwa nimejibu. Na mimi sitaki kuonekana kwamba nimekuja kupigana na watu wengine hapa. Kuna haja kupigana na mtu ambaye huna naye haja. Mimi nikitoka hapa naenda Eldoret na naenda kusimama na watu kama nyinyi. Si lazima niulize namna hivyo. Kwa hivyo bwana nini, watu wengi wamesoma. Watu wengi wamesoma. Siku hizi mnaambiwa wewe enda university, chukua loan ile ya HELB. Ukimaliza university unaonyeshwa nyumba. Unaambiwa hiyo mjengo ni ndio kazi. Na watoto wako unakaa nao State House. Na watoto wako unakaa nao Karen. Mbona usichukue mtoto wako aende afanye kazi ya mjengo ndio watu wengine pia waende wafanye hiyo mchezo? Wewe umeenda university kwenda kufanya kazi ya mjengo. Kazi ya mjengo si mbaya. Mimi nimefanya kazi ya kuchimba makaburi. Hata saa hizi ukifa mimi naweza kutengenezea wewe kaburi. Maanake nilifanya hiyo nikiwa Ulaya nikitafuta nini. Kazi ya mjengo pia ni mzuri, lakini ni vizuri kuambia mtu nenda ukafanye kazi fulani kama ako na ile roho ya kufanya na ako na, si wewe ni plumber, sio ni ujengo, ni mjengo, na si ulienda ukasomea hiyo. Lakini kuambia tu kila mtu amefanya law, mwingine amefanya education, ati kuna kazi. Kazi ya nani? Wewe unanijengea nyumba na niko na nyumba kwetu. Nuru tumejengea nyumba. Huyu Nuru, mimi, Governor Kakamega na Salasya. Tumeenda tukajengea ndugu yetu nyumba. Sasa tena naambiwa ati kuna nyumba Nairobi unataka na ulipe. Sio ni unafiki? Koti pia zimekataa hiyo. Waacha kutuchezea hapa. Waache kutuchezea. Mnasikia ama mjasikia?
Tumesikia.
Kaa na hizo nyumba zako huko kwako.
Hatutaki.
Hizo nyumba wangapi hataki hiyo nyumba? Wangapi mkono juu?
Hatutaki.
Sasa watu kama Waislamu for example. Mimi nimetetea Waislamu Kenya mzima. Wacha narudi tu mahali ulikuwa ukisema. Waislamu are the most hated people on earth. Why? Because Seventh Day Adventist wako na Saturday. Wakristo wengine wako na Sunday. Waislamu wako tu na lisaa moja siku ya Friday. Mbona tusifanye Friday iwe compulsory Muslim prayer day?
Yenyewe hapo nao umefikiria. Sijawahi
Mnasikia ama mjasikia?
Wajackoyah.
Tumesikia.
Alafu mtoto Muislamu akitaka kuchukua kitambulisho ama passport akiwa anatoka upande huu, anaambiwa alete nyanya yake, nyanya nyanya yake, babu ya nyanya nyanya yake na ule nyanya yake ule mwingine, ndio aonyeshe ya kwamba yeye ni Mkenya.
Hatuko kwa boundary.
Hii upuzi yote itaisha. What about hii mambo ya Anti-Terrorism Act? Ati ukiwa mtoto Muislamu ukishikwa, bora aseme tu huyu ni namna hiyo, unawekwa jela. Anyway, nimemalizia, nataka kukimbia mahali ingine, baba ananingojea.
Ndio hiyo.
Swali tu ya mwisho. Nikimbie.
Bunge oye!